Kumekucha, kumekucha na makucha yake, vipenzi vyangu, kumekucha. Jogoo ananikera huyo, wenzio anawika naniliwe, anawika saizi jamani. Hana saa 7 kamili huyo mnavyomsikia, wala ana cha saa 2 kamili, yeye 10:30 kawika, sijui 7:15 kawika, na dakika 20 kawika ka. Afu hana pa kuikia isipokuwa hapo nyuma hapo dirishani kwangu, tena dirisha langu la chumbani ndo anapenda kuwika. Sijui ana matatizo gani. Hebu mje mniambie hii ina maana gani vipenzi vyangu. Mniambie hapo kwenye comment. Yaani huyu ni anakuja anawika hapo dirishani kwangu anaondoka. Ikifika saa fulani anakuja anawika anaondoka. Anachonichanganya mimi huyu jogoo huyo, unamsikia? Anachonichanganya mimi huyu ana yani saa kamili, sio ile saa 7:30, sijui saa ngapi. Okay. Sijui ni nini, mtanisaidia kucomment kama mnajua. Haya jamani, nimemleta kwenu Paula. Kwanza mtoto wa Paula mmemuona huyo? Mashallah, mtoto ananenepa, anakuwa vizuri, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu amkuze huyu mtoto, amkuze vyema. Mtoto ana mwili, unamuona hapo alipo paja limefanya kukatika. Katoto kako kazuri kabisa. Basi nani nimemleta kwenu Bi Pau. Paula bwana, kuna clip hapo, kuna video ilivuja na yeye akiwa na anadisappoint ujogo. Yeye pamoja na mwanaume wake Marioo, kuna clip hapo mtaiona hapo mbele. Hiyo clip ilivuja wao wenyewe wakiwa na bata zao wenyewe, wakionekana wakiwa wanakula bata, wamevaa vizuri, wamependeza, wanakula bata, ili mradi tuwekaeka. Jamani, kwanza mimi la kwanza niwaambie kabisa. Kwa hiyo watu wakaijaji hiyo clip wakasema kwamba huyu amezaa sijui vipi vipi. Ngoja kwanza niwaambie kitu kimoja. Jamani, kwanza kuzaa sio kwamba ni kuzeeka. Alafu kuzaa sio mwisho wa kufanya ujana, kufanya starehe zako, kufanya mambo yako. Iko kitu mnatakiwa muelewe. Yaani sio kwamba ukizaa ndo umemaliza kila kitu, kwamba umezeeka, kwamba wewe hufanyi tena ujana, wewe hufanyi starehe yoyote. Mmenielewa? Yaani sio kwamba ukizaa ndo ujitupe kama tulivyozoea wamama huko wa Uswahilini huko. Mkishazaa nyinyi ndo mnajitupa, hamtaki kusikia lolote, yani I don't care. Yaani nyinyi mnajiona tu ndo mpo mpo, ndo mshamaliza, mnakuwa hamjipendi. Unamkuta mama dela anashindia kuanzia asubuhi mpaka jioni, Dela hilo hilo usiku mpaka mume anarudi anamkuta nalo dela hilo hilo. Dela hilo hilo anapikia jikoni, kavaa dela hilo hilo, gauni hilo hilo atapikia jikoni, gauni hiyo hiyo atamtengea mumewe chakula, akirudi yuko na gauni ile ile, anajitupa, hajipendi, havai vizuri, akisuka anasuka nywele zake tano, twende kilioni. Ukiuliza nini? Ukiuliza amezaa, ananyonyesha, analea mtoto. Unakuta mwanamke kuoga, akioga asubuhi aoge mpaka jioni. Mwingine akiamka asubuhi aoge, anakuja kuoga jioni. Ukiuliza nini? Analea, ananyonyesha, analea mtoto. Jamani, niwaambie ukweli, kuzaa sio kujitupa. Yaani kuzaa isiwe sababu ya wewe mwanamke kuto kujipenda. Kuzaa isiwe sababu ya wewe mwanamke kwamba umeona mimi tena ndo fine, yaani ndo nishamaliza kila kitu, ndo basi tena, yani hivyo. Umeona kwamba yani ndo natakiwa niwe hivi, nisisuke nikapendeza, nisivae nikapendeza, nisipake losheni nikapendeza, niwe niwepo tu. No. Jamani, kuzaa sio kujitupa. Wanawake tujitahidi sana. Mwanaume siku zote niwaambie siri ya wanaume, mwanaume anapenda kwa kuona. Sijui mnanielewa, mwanaume anapenda kwa kuona. Yaani mwanaume atakapokuona papo akirudi ndani, akakuona papo umependeza, umevaa nguo yako nzuri, umependeza, umeoga maji yako, unanukia, umepaka poda yako usoni, umependeza. Basi mwanaume sio siri, anapenda. Yaani anapenda kukuona wewe vile. Unaweza ukamshangaa akakwambia tu tutoke. Unaweza ukashangaa akawa anajisikia kuwa karibu na wewe, akae na wewe hapo, awe tu yani amefeel kuwa na wewe, yani yupo na wewe muda wote, anajisikia kuwa na wewe, mtacheka, mtafurahi vizuri. Huyo ndo mwanaume. Mwanaume anapenda kwa kuona. Sasa akirudi ndani anakukuta huko na dela. Akitoka nje umevaa dela lako toka asubuhi hilo hilo, hujaoga, hujafanya nini, unalea, unanuka maziwa ya mtoto. Akitoka nje anaenda kukutana na mwanamke mmoja amependeza, amevaa dela lakini pia amependeza, hata kama hajavaa t-shirt na jeans, hajavaa suruali, hajavaa topo, lakini amevaa gauni, amependeza, ananukia, anavutia. Mwanaume anapomuona yule mwanamke anampenda, anawish kuwa karibu na yule, anatamani sasa awe na yule.
Ndo pale mnapolalamika kwamba oh, ananichiti mwanaume wangu, ananichiti, anatembea na wanawake wengine uko nje. Kwa sababu wewe hujipendi, ndio maana anatembea na wanawake wengine. Kwa hiyo sasa Paula mdogo wetu, mdogo wangu amezaa, amemaliza kuzaa, mtoto watu ameanza kujipenda. Anapendeza Paula, anavaa tu vizuri, anapendeza huku mtoto anamlea. Watu tayari wameanza kujaji, wamejaji hiyo clip. Mtu amezaa juzi, mara hii tayari kashaanza kujifanya anavaa vizuri, anavaa vitopu, sijui anafanya nini. Jamani, kwanza niwaambie ukweli, hiyo clip sio ya juzi, sio mpya, ni ya muda kidogo. Alafu pili, kitu kingine sasa, hata kama ingekuwa ya juzi. Kwa hiyo mtu hana haki ya kujipenda. Mnafikiri Paula ni mchafu kama mlivyokuwa nyinyi? Au mnataka akae hivyo hivyo lafulafu asiwe vizuri ili ampoteze mwanaume wake, ili mwanaume wake atamani wanawake wengine nje? Eh? Yaani kwamba wewe amejitupa, au kama vile Nandy tuseme alivyozaa Nandy, basi angekuwa mchafu, angekuwa ajipendi, anajitupa, huyo mwanaume angekuwa naye mpaka sasa hivi tungeshasikia mengine kwamba Billnass ana mwanamke mwingine huko nje, au hivi na hivi amemchiti. Japo wanaume kuchiti ni kawaida yao, lakini trust me, mwanaume kama unaenda naye sawa, unamheshimu, unampenda, unavaa, unapendeza, unanukia, ndani kwako kusafi, ndani kwako kuzuri, unapendeza na wewe mwenyewe vizuri kwa wakati, ndani kuko fresh, mwanaume hawezi kukuchiti wewe mara kwa mara. Hata kama atakuchiti, atakuchiti tu mara moja, kwa sababu hiyo ni uruka wa wanaume. Atakuchiti hata mara moja kwa mwaka au kwa miezi 6 au kwa miezi 3. Hawezi kukuchiti ile kila siku. Hawezi kutoka akae baa mpaka saa 4 za usiku anywe pombe, asiwahi kurudi kwake. Mwanaume vipo vitu ambavyo vinamfanya mwanaume avutiwe, awahi kurudi nyumbani kwake. Vipo vitu hivyo. Kwa hiyo mwacheni Paula jamani, apendeze, avae vizuri, aenjoy maisha. Kuzaa sio kwamba amepoteza huyu mtoto. Tena ni mtoto mdogo anawashinda hadi nyinyi watu wazima. Kuna watu wazima huko wengine mmezaa hatujui tu, lakini mpo mmezaa mnajitupa, hamjipendi, hamvai vizuri, hampendezi, mnanuka maziwa, mnanuka shombo. Mwanaume akirudi nyumbani anashindwa hata akuguse, aanzie wapi? Unakuta mwanaume analala kule, wewe umelala huku. Wewe unalea mimi mtoto, mume wangu anigusi. Sio akugusi, hataki kufanya na wewe chochote usiku kwa sababu wewe unalea mtoto. Hapana. Hakugusi kwa sababu anakukuta wewe ueleweki, anakukuta umepanda kitandani na dela umelala, anakukuta umelala unanuka shombo ya maziwa ya mtoto, anakukuta umelala hujaoga toka asubuhi, anakukuta umelala haunukii udi wala perfume, anakukuta umelala na dela lako hujavaa hata nguo za kumhamasisha yeye mwanaume akupende. Mimi suni nitaleta kipindi cha wanawake umu tufundishane jinsi gani mwanaume unatakiwa, yani ili mwanaume aweze kuwa na wewe, akushike, akunani hivyo, yani umkamate kisawasawa. Unatakiwa ufanye 1 2 3. Nitaleta hiko kipindi na mengine ya ziada nitayaongezea.